Ni safari ya mwisho ya mpendwa wetu kama ambavyo unaona watazamaji wetu wa Ebeneza 24 TV, na hapa tuko sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya makaburini ambapo vijana wameamua kuzika kupitia kwa mikono, beleshi likae mbali. Si jambo la kiimani, isipokuwa ni mapenzi kwa marehemu na kuonyesha namna ambavyo wamekuwa wakimthamini kama ndugu, jirani na dada yao. Na mnaotufuatilia kupitia Ebeneza 24 TV, basi hii ndio mwisho kabisa wa safari ya mpendwa wetu, dada yetu kipenzi kabisa. Inaonekana kama filamu ambapo imefika mwisho kabisa, kama mshumaa ambao umezima, lakini maandiko ni ili yatimia kwamba siku za mwanadamu sio nyingi, na lakini pia mavumbi kwa mavumbi na mavumbini atarudi. Kwa hiyo hapa tupo ili pia maandiko pia yatimizwe. Nikumbushe pia kwamba pia hatuwezi kumwona Bwana bila kupitia mauti. Kwa hiyo dada yetu amemiminwa kuelekea kule ambapo anaenda kumuona Bwana. Tumebaki mimi na wewe, namna ambavyo tunaishi, namna ambavyo tunaenenda. Je, maisha yetu yanafanania mtu ambaye ana uraia pacha? Ni maswali ambayo tunapaswa tujiulize mimi na wewe. Tunaishije na ndugu zetu na majirani zetu? Lazima tukumbuke namna ya kuishi, tuishi kama watu ambao duniani hapa tu wapitaji tu. Yangu maneno hayo, tunatiana moyo hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamhifadhi dada yetu katika nyumba yake ya umilele. Na tuko hapa wote kwa ujumla wetu, watu wa Same na wa nje ya Same, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamhifadhi dada yetu katika nyumba yake ya milele. Unaotufuatilia moja kwa moja kupitia Ebeneza 24 TV, tuko tunaripotia kutoka Same Kilimanjaro, ambapo dada yetu kama ambavyo unaona session ya mwisho kabisa, tumekuwa tuko nyumbani kwa ibada, kwa chakula, lakini pia mambo yote ambayo yanahusiana na kumwenzi mpenzi dada yetu. Na hapa tuko session ya mwisho mwisho kabisa ambapo vijana wameamua kufikia kaburi lake kwa mikono. Hii si mara yangu ya kwanza kuona hili, mara chache zimekuwa zikitokea jambo hili kufanyika, kufukia kupitia mikono. Na unaweza ukaona kama vile liend, lakini naona kama linaenda kwa spidi pia kuliko hata ungetumia ile ya mabeleshi ya kunyang'anyana mabeleshi. Hapa najifunza kitu namna pia kuishi na watu. Hakika dada yetu ameacha alama ambazo kimsingi haziwezi kufutika. Tupate nafasi ya kuzungumza na baadhi ya waombolezaji, majirani pia na wale ndugu wa karibu, watatueleza mengi kuhusiana na dada. Lakini wanasemaga dalili ya mvua ni mawingu. Kwa dalili hizi kuanzia toka dada yetu ametuondoka ile tarehe 3, tumeona watu ambao wamekuwa wakimiminika kwenye familia kuhakikisha kwamba tunamzika na kumhifadhi dada yetu katika nyumba yake ya milele. Hii ni kuonyesha namna ambavyo ni muhimu pia kuishi vizuri na majirani, kuishi vizuri na watu. Japo tofauti zinaweza kutokea, lakini tusizidumishe na kuzifanya kuwa kubwa. Ni kusameheana na kuona kama vile sisi ni wapitaji. Tunaweza tukaimba wimbo wa cha kutumaini sina wakati vijana hawa wanaendelea kufukia hili kaburi ambapo analala dada yetu na mpendwa wetu. Ini sina
Dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye
Njia yangu, njia yangu iwe ndefu, Mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Hivi kopi hapo kwenye channel, kwenye TV inaonekana kwenye channel hata Upendo. Hizi simu ni yangu kidogo, lakini kwenye channel hata Upendo hata nani, sio mzee kijana, nataka watoto wanunulie. Kuna mmoja nimemwambia mwaka huu.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.